Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametembelea mradi wa kuunganisha matrekta Ursus uliopo Kibaha mkoani Pwani na kusisitiza kwamba serikali imedhamiria kuendeleza kilimo nchini ili kukuza sekta ya viwanda.
Tayari matrekta 204 yenye uwezo wa horsepower 50 yamekwisha unganishwa yakisubiri kuuzwa kwa watumiaji, hatua ambayo Dr. Mpango amesema itaongeza tija katika kilimo na kukuza ajira hususan kwa kundi kubwa la vijana. Ameahidi pia kuwa serikali itayafanyia kazi haraka maombi ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC la kutaka kupata kibali cha kuajiri zaidi ya wafanyakazi 90 watakaohusika na mradi huo, pamoja na kutoa shehena ya trekta 267 yaliyokwama katika bandari ya Dar es Salaam ili yaweze kuuzwa kwa wananchi kuendeleza kilimo.
Sana.
Ndio uzuri wake.
Mimi nimefurahi sana. Nadhani mwanzo mzuri.
Mwanzo ni mzuri kutegemea kwamba tulikuwa hata wafanyakazi wenyewe hatuna, lakini
Kwa hiyo kwa kweli wananchi wa Tanzania wafurahie uwepo wa kiwanda hiki. Sio tu kinatupa ajira ya vijana wetu ambao ni vijana wadogo kabisa, lakini kubwa zaidi mimi ni namna ya kuharakisha mabadiliko ya kilimo.
Kwa upande wake, meneja mradi huo kutoka Shirika la Maendeleo la Taifa NDC Mhandisi Adam Bora amesema mradi huo utahusisha pia uanzishwaji wa vituo 8 katika kanda mbalimbali kwa ajili ya kuuza matrekta, zana za vifaa vingine pamoja na kutoa huduma kwa wateja. Amesema kuwa kukwamuliwa kwa makontena 64 yaliyokwama bandari yakiwa na matrekta hayo 267 pamoja na vipuri vya kuunganishia matrekta hayo pamoja na baadhi yaliyopo katika eneo la mradi la Tamko Kibaha mkoani Pwani kutawezesha kukamilisha haraka kwa kazi hiyo.
na kwamba tutauza, lakini wananchi tutawaletea kila kitu karibu na wao. Kuna vituo 8 ambavyo vitawekwa Tanzania nzima, na kila kanda itakuwa na kituo, kwamba kwa mkulima, unajua mkulima yoyote analalamika kitu kikubwa ni vipuri na maintenance.
Ndio. Sawa sawa.
Ukishafanya hicho kivyo vitu viwili, mkulima atalima bila matatizo.
Hii hapa ni teknolojia ambayo ni new technology katika nchi yetu Tanzania. First of all, ambacho kitu nijifunza mimi hapa ni assembly, kuassemble tractor, kwa sababu inakuja ni engine, complete engine, lakini the rest tuassemble hapa kwenye plant yetu ambayo ni Kibaha hapa.
Funza vitu vingi, manake shule tulikuwa tunasoma theory sana, ila hapa nadharia ya tumefika hapa, tulikuwa wengine tunajua spana, unajua tu spana, ila hujui kama hii spana ina fix katika bolt namba ngapi. Hapa tunajua sasa hivi, hata ukinipa mimi spana, ukinionyesha hii bolt, najua inafungua sehemu gani.
Mradi wa kuunganisha matrekta wa Ursus Tamko Kibaha mkoani Pwani unafadhiliwa na serikali ya Poland, ambapo kiwanda kikubwa cha kuunganisha matrekta kinatarajiwa kujengwa katika eneo hilo na yatauzwa kwa gharama nafuu kati ya shilingi milioni 38 hadi milioni 42 kulingana na ukubwa na uwezo wa trekta. Said Kilumanga, Channel 10.